Kwenye kurasa za miradi yayo tumeokota habari inasema hivi: kesi ya uhaini ya Lissu yaahirishwa hadi Juni 2. Tupate maneno ya mchambuzi. Mchambuzi hapo studio, unazungumziaje hili swala?
Asante sana hapo studio za Ndui Media. Upo live na BBC News. Tukumbuke hii dabi ni ya muda mrefu sana, Tundu Lissu FC dhidi ya Jamhuri FC. Na mara nyingi Tundu Lissu FC huwa wanaibukaga washindi katika hii dabi. Tunaona hii dabi mara nyingi inachezwa katika viwanja vya Kisutu. Mara nyingi Tundu Lissu FC huwa wanaibukaga na ushindi mkubwa sana. Jamhuri japo wanatumia nguvu nyingi kupambana kupata ushindi, lakini tunaona msuri tembo, mwisho wa siku matokeo sungula. Tunaona kwamba jambo linalowafanya Jamhuri FC washindwe au wasipate ushindi ni mfumo wanaotumia wa kazi na utu, tunasonga mbele. Sawa, wanafanya kazi, wanasonga mbele, wanapambana, lakini hawana utu. Hicho ndo kinawafanya wasisonge mbele na washindwe kuchukua ushindi, ubingwa. Na hiyo ndo sababu kubwa inayofanya wasisonge mbele na washindwe kabisa kupata ushindi katika hii dabi. Na tukumbuke Tundu Lissu FC wao wanazuia sana na mfumo wao wa no reform no election. Na Tundu Lissu FC ni wazuri sana wakitokea pembeni, wana kasi, wana nguvu, pressing ya hali ya juu, wanashambulia mno. Ndicho kinachowafanya hawa Jamhuri FC washindwe kupata matokeo.
Asante sana hapo studio za BBC News. Asante, nashukuru sana. Mchambuzi umechambua vizuri sana. Uko sahihi, ni kweli kabisa. Hawa Jamhuri FC inakuwaga ngumu sana. Alafu pale Kisutu Stadium huwa hatoki mtu. Ni kweli kabisa. Hawajawahi pata matokeo hawa Jamhuri FC katika ule uwanja wa Kisutu Stadium. Asante sana mwandishi. Sasa mchambuzi, nilikuwa na swali kidogo. Hivi inakuwaje sasa hii dabi inaahirishwa? Sababu zinakuwa nini za kuahirishwa kwa dabi, kurushwa kwa tarehe nyingine? Kwa sababu tumeona dabi ya kwanza imerushwa tarehe, dabi ya pili imerushwa tarehe, hii sio kama ya tatu ya nne. Tunaona hapa imerushwa tena tarehe ichezwe Juni 2. Inakuwa changamoto ipo wapi? Au inakuwa tatizo nini hii dabi kuahirishwa kuchezwa tarehe zingine zingine? Tuweke sawa ili watu.
Ya, ni kweli ndugu mtazamaji, tunaona hii dabi inarushwa rushwa, inasogezwa tarehe. Ilitakiwa ichezwe Mei 19 leo, sasa imerushwa tena mpaka Juni 2. Tunaona sababu za kurushwa kwa dabi ni kama zifuatazo. Moja, unajua uwanja wa Kisutu huwa mvua zikinyesha ule uwanja huwa unajaa maji mengi, ndio sababu ya kupanga mechi ichezwe tarehe nyingine. Sababu ya pili, tukumbuke kuwa Tundu Lissu FC ilifungiwa kuingia na mashabiki uwanjani, lakini wao walikuja na mashabiki na wakazuiliwa na mechi ikaahirishwa kucheza. Kwamba walizuiliwa kuingia na mashabiki uwanjani, lakini wao walikuja na mashabiki, lakini tukumbuke mashabiki walizuiliwa kuingia katika uwanja kwa ajili ya kushangilia. Na tunaona tukumbuke hapa tena imepangwa tarehe 2 Juni. Hiyo mpambano utakuwa mkali sana kwa sababu tukumbuke huyu mheshimiwa.
Asante sana ndugu mchambuzi. Sasa nilikuwa na swali lingine. Tumeona hawa Tundu Lissu FC wanatumiaga system mbili. System ya kwanza wanatumia no reform no election, na hii system nyingine mpya ambao wanakuja nayo au wamekuja nayo saa hizi inaitwa no freedom no election. Hivi hii system ya no freedom no election unaionaje? Itazaa matunda ama itakuwa system bora kama ile au ile ni bora kuliko hata hii? Inakuwaje hapo mchambuzi?